Askari saba wa polisi ambao wanatuhumiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara wa madini mkoani Mtwara, Musa Hassan, wamepandishwa kizimbani leo katika mahakama ya hakimu mkazi Mtwara, huku ulinzi wa polisi ukiwa umeimarishwa ndani na nje ya mahakama. Waliofikishwa mahakamani ni mrakibu wa polisi Gilbert Kalanje, mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara, mrakibu msaidizi wa polisi Charles Onyango, mkuu wa kituo cha polisi Mtwara, mrakibu wa polisi msaidizi Nicholas Kisinza, mkuu wa kituo cha intelijensia ya jinai mkoani Mtwara, mkaguzi wa polisi John Msuya Mganga, mkuu wa zahanati ya polisi Mtwara, mkaguzi wa polisi msaidizi Marco Mbuta, mkaguzi wa polisi Shirazi Mkupa na Koplo Salim Juma Mbaru. Hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Lugano Kasebere ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 22 mwaka 2022 itakaposikilizwa tena. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inatokea pale Mtwara. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nikwambie tu kutokea hapa Mandai TV unaweza kujifunza ama ukapata taarifa mbalimbali za kina na kwa muda husika zaidi, kwa sababu sisi hatunaga jambo dogo, kila kitu hapa kwetu ni fursa zaidi.